Mambo ni aje, mtu wangu nguvu kabisa. Najua umekuwa ni mtu wa maana kabisa kwangu, na mimi kazi yangu ni kusogezea kile kitu ambacho kinakufaa wewe.
Usingependa tumsikie Mbosso yeye mwenyewe, Mbosso Khan Mshedede anasemaje? Bonge la dada anakuwaje? Bonge la dada ni yupi? Nani ni bonge la dada? Na wewe ni bonge la dada, njoo tumsikilize Mbosso Khan Mshedede. Bwana Chifu, habari?
Chifu, habari?
Salama. Chifu, kwenye ngoma yako ya Viola kuna kile kipande kinaimbwa bonge la dada. Dada. Sasa kabla hatujapotosha umma, hebu tuambie bonge la dada inabidi yaweje? Bonge la dada yupoje?
Bonge la dada sio lazima wewe mdada mwenye huo huo. Bonge la dada ni mdada yoyote yule ambaye unaweza ukawa mchapakazi ukawa ni bonge la dada. Ukawa mtu ambaye unajitegemea wewe ni bonge la dada. Ukiwa mtu ambaye unalea familia na uko mwenyewe unaipambania familia, wewe ni bonge la dada. Ukiwa mrembo, una sura nzuri, macho mazuri, wewe ni bonge la dada. Au ukiwa kiongozi wa serikalini, alafu ni dada mzuri kabisa, mpambanaji, wewe ni bonge la dada. Kwa bonge la dada ni mtu yote, hata ukiwa mfanya biashara na unapambana, bonge la dada. So bonge la dada sio lazima ndo uwe na uo. Bonge la dada ni mwanadada yeyote yule mzuri, mrembo, mchapakazi, anayetegemewa, huyo ni bonge la dada.
Ase chifu, nyie watu wa T3 nyie. Bonge la dada sio T3 bwana. Umeshasikia utaratibu tuliotolewa na msanii wetu room number 3.